Ladies and gentlemen, welcome to Kenyan Media Daily Updates. My name's are Mr. Eagle 8. Also, if you like, you can call me Mr. Eagle Ezra. Kenya inazidi kushuhudia mvua nyingi na mvua hii imeweza kugeuka ya kuwasomba wa Kenya, ya kuweza kuharibu makazi ya Wakenya some parts of Nairobi. Na cha kushangaza, Kenya haijaweza kuchukua hatua yoyote ili kuweza kuwaokoa Wakenya ambao wanazidi kusombwa na maji haya. Mtangazaji wa kituo cha CNN Bwana Larry Madowo ameweza kuamua kuchukua jukumu la kuweza kuanika uongozi ambao uko mamlakani, jinsi ambavyo wameweza kuwatelekeza wananchi, angalau utawala wa Bwana Ruto uweze kuona aibu ili uweze kujitokeza na kuwasaidia wananchi hawa ambao wanazidi kupata taabu kutokana na mvua nyingi ambayo inazidi kunyesha upande wa Nairobi. Bwana Larry Madowo alikuwa na ripoti moja kwa moja kutoka upande wa Mathare, mahala ambapo wakazi wameweza kuachwa bila nyumba. Zaidi ya watu 7,000 Nairobi wameweza kuachwa bila makazi. Zaidi ya watu 4 wamefariki, na hivyo bado kuna wengine ambao wanaripotiwa kwamba wamekwama chini ya vifusi vya mchanga, vya miti, vya mabati ambavyo viliweza kusombwa na maji, na bado serikali haijaweza kuchukua hatua murwa kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao maybe wameweza kukosekana wanatafutwa, wale ambao maybe wameweza kuachwa bila makazi wanatafutiwa makazi, wanapewa chakula. Angalia hiyo kanda.
I've never actually seen anything like this. These raging waters. Before we got here, the residents say they pulled 4 bodies out of there, and they don't know how many more people could still be buried under their homes. Where we're standing, this used to be somebody's house. All that's left of it is because it's made of concrete. All the homes around it, all the homes that are made of iron sheets and wood, they're all gone. So what people are doing over there is trying to scavenge everything they own, probably left under there. You see some wood. They're trying to make use of the iron sheets. They can probably resell them, rebuild again. That's what we've been seeing across Mathare, when people are trying to pull out whatever is little is left. And the residents tell me when they're doing that, they've also been able to find sometimes survivors of the flooding and sometimes pull out bodies, because in the absence of an ambulance, in the absence of any kind of search and rescue team, it's the community that's coming together. How many of them survived last night is holding hands and trying to get people out of there, passing the kids around from one person to the other and going to higher ground. And even it's coming up to 4 p.m., what people are doing is pulling together their belongings and trying to go to higher ground because they don't know if there's going to be more flooding coming. But this is what's left. If you live next to a river, that's what happens. If you live in a situation where the drainage is not the best, then they're used to this cycle. If it's not the flooding, one woman, they tell us, she had a fire close to her house, and then her house was completely devastated, damaged by the flooding that they saw. So what you see over there then, what is getting cleared? What's getting cleared is what's left of what used to be their homes. It's just debris now. They're trying to make sure that the water flows, but it's just an unspeakable situation. And so many people just left here watching. They live here, they know these people. Some people remain unaccounted for. It's just for people here in Mathare, it's a cycle of life. They rebuild, they start over again, and hope for the best.
Mtizamaji, Larry Madowo baada ya kuweza kuweka hiyo kanda alikuja vile vile akapost TV, mnataka tu inji ikae poa kwa wazungu, hamjali maisha ya maskini. Hapo alikuwa anarejelea Rais William Ruto ambaye anataka kuweza kuwatuma maafisa wa polisi kutoka hapa nchini kuelekea Haiti waende kuleta amani, kipindi ambapo hapa nchini watu upande wa Mathare wanazidi kubebwa na maji, wanazidi kubaki bila makazi.
Anajali maisha ya rubaa za kimataifa, lakini hapa nchini hataki kuwajali. Larry Madowo aliweza kusema kwamba Rais William Ruto anapaswa kuweza kuchukua hatua ya haraka angalau kuweza kuokoa zile familia ambazo zimeweza kuathirika kutoka kwa haya maji. Bwana Larry Madowo, mtangazaji wa CNN, aliweza kusema hivi: "Yes, Dubai flooded. Do you know what happened next?" Akaweza kutupostia jinsi ambavyo CNN waliweza kuripoti kwamba Sheikh Hamdan approves free temporary housing, food and aid for flood affected residents. Dubai residents left without habitable home or food are able to be helped free of charge according to a government directive. Larry anatuambia kwamba juzi hivi tuliweza kuona mafuriko upande wa Dubai. Of course, mvua iliweza kunyesha huko, mvua nyingi ikajaza nyumba, but upande wa Dubai walikuwa na boti za kisasa ambazo ziliweza kusaidia kuokoa wale wananchi ambao walikuwa wamefanya nini, wamemezwa na maji. Lakini hapa nchini hata boti hatuna. Niliona mtu mwenye anaitwa Eric Omondi ndiye alikuja na boti yake, lakini serikali haina boti. Dubai ilikuwa na boti ya kuweza kuokoa wananchi. Vile vile Larry anatueleza kwamba upande wa Dubai waliweza kupewa chakula, wakaweza kupewa makazi. Hapa nchini hamna siku ambayo serikali imeweza kutoa chakula cha msaada pamoja na makazi mahala ambapo watu kama hao wa Mathare ambao wamekuwa affected wataenda kukaa. Na nielewa mpenzi mtazamaji? Ni kitu gani ambacho kinasababisha tunapata floods hapa nchini, mafuriko? Kabla hatujaweza kuangazia hicho kitu, niruhusu ni kuombe mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mgeni, tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Kipindi ambapo natusemeza, tafadhali tuambie ni ambalo ulipo. Mtazamaji wangu, kitu cha kwanza ambacho kinasababisha tunakuwa na mafuriko, it's because of absence of drainage and storm water system. Hatuna mitaro ambayo inapitisha maji. Maji yakijaa maybe Nairobi, hatuna mitaro ambayo maybe itakimbiza yale maji kuelekea kwa mtoni. Drainage hatuna kabisa. Serikali haijaweza kuchukua hatua kama hiyo kuweza kuhakikisha kwamba tunapata drainage system ambayo inapitisha maji vizuri. Kitu cha pili ambacho kinasababisha tunakuwa na mafuriko haswa jijini Nairobi kama Mathare, it's because of land grabbing and unplanned development. Unapata kwamba nyumba zimeweza kujengwa mpaka karibu na mtoni. Watu wameweza kupora mashamba mpaka mashamba ambayo yako karibu na mtoni. Wanajenga nyumba pale, kisha wanarentisha, wanakodisha kuelekea kwa wale ambao wanapanga. Land grabbing. Kitu cha tatu ambacho kinasababisha tunakuwa na mafuriko, it's because of lack of emergency response and neglect. Hapa nchini hatuna kitu ambacho kinaitwa emergency response team. Ukitaka kuamini kile ambacho nakuambia, siku ya Jumatano, kipindi ambapo watu upande wa Nairobi Mathare walikuwa affected na floods, hatukuweza kuona emergency team ambayo maybe inaogelea ikiwa na boti kwenda kuwasaidia wananchi. Hapa nchini kabisa hatuna team kama hiyo, lakini tuko na team ya kuweza kupora pesa za serikali. Kitu kingine ambacho kimeweza kusababisha tunapatwa na mafuriko, it's because of embezzlement of public funds meant for urban planning and infrastructure development. Unapata kwamba pesa ambazo zimeweza kuweka kando za maendeleo, maybe za kuweza kuunda mitaro, Za kuweza kuwalipa wale watu ambao wanachimba mitaro zimeibwa. Hatuna wale ambao wa sasa watachimba mitaro. Hatuna pesa ambazo maybe zitatumika kuweza kuwalipa watu wawaokoe wenzao. Angalia kama Mathare, nyumba zilisombwa. Larry anatuambia kwamba hata kwa wale watu ambao umeona wakiendelea kufukua pale ndani wakitoatoa mabati, wanashuku kwamba kuna wengine ambao wako trapped, wameweza kukwama ndani ya ule mchanga, kwa sababu more than 4 people have died, more than 7,000 people have been left homeless. Wazo lako mpenzi mtazamaji ni lipi? Ungeambia nini hii serikali? Wanajali kuwapeleka maafisa wa polisi upande wa Haiti, huku wananchi wao wakiendelea kufariki hapa nchini, jinsi ambavyo Larry ameweza kuambia. What is your take mpenzi mtazamaji? Nipe wazo lako na rejea na mingi tena zaidi.